Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Maudhui yetu ya leo ni kama ilivyo katika jadwali hii, as-salah shurutuha, arkanuha, wajibatuha. Sala, sharti zake, nguzo zake, wajibati zake. Tukianza mwanzo, tunaelezea ya mwanzo, inaelezea shurutu salah, sharti za sala lazima zikamilike zote hizi ili sala iwe yenye kukubalika. Jambo la mwanzo, mwenye kusali lazima awe Muislamu aliyekiri Uislamu wake. Jambo la pili ni yule mtu ambaye mwenye akili ndio anahesabiwa kutekeleza jambo hili au kuto kutekeleza. Mwenye akili yake, sio mwendawazimu au aliyepoteza fahamu. Halafu inafuatia at-tamyiz. At-tamyiz bimaana kuweza kufafanua mambo, na hapa inaingia umri wa yule mtu aliyefikia kubaligh, umri wa kubaligh, akawa anajua hili haramu, hili halal, hili zuri, hili baya. Kwa hivyo hapa sharti za kutekeleza fardhi hii ya sala inawajibika kwa mtu huyu. Sasa basi, katika shuruti nyingine inakuja rafil hadath. Na hii rafil hadath kusudio lake ni kuondoa hadath. Hadath ni kama inavyojulikana, kuna hadath akbar na hadath asghar. Hadath akbar ni mambo matatu: mwanamke anapokuwa katika janaba, au anapokuwa katika hedhi, au anapokuwa katika nifasi, damu ya uzazi. Na hii ni hadath akbar, na lazima inahitajia kukoga na kuondoa hadathi. Rafi alhadath inaitwa kuondoa hadath. Ama hadathi ndogo, ile ambayo haihitaji kukoga, lakini inatosha udhu. Na hadathi ndogo hutokezea vipi? Kwa kutoka chochote mbele au nyuma katika tupu mbili, na kwa mwanamke kama mkojo au choo kikubwa au marenda, maji maji, madhi na wadi, au hata kutoka upepo, yani kama kujamba. Hizi ni hadath asghar, yatosha udhu bila kukoga, kutoka ikiwa choo kikubwa, choo kidogo, au ikiwa inatoka madhi au wadi au rih. Rih ni kujamba. Ama madhi hupatikana wakati gani? Madhi hutoka mtu anapokuwa akikaa akitafakari kuhusu shahawat, au anapokaa akacheza baina mke na mume, wakaanza kuchemsha shahawat, matamanio yao bila kufanya jambo lolote, lakini hutoka maji mazito mazito kidogo. Hii inaitwa madhi. Inahitajika kukoshwa sehemu ya nguo iliyopoathirika, ilipoingia madhi hii, na kuosha utupu, halafu baadaye kutawadha. Haihitaji kukoga kama hadathi akbar ya janaba au nifas au hedhi. Katika jimaa bila shaka inatoka manii, na taban hii lazima kukoga. Lakini madhi ni maji mepesi, transparent, yenye kuonekana, haina harufu yote. Lakini hii kama tulivyosema, unapochokoza shahawat, matamanio, hata katika kufikiri au kucheza na partner wako, mkeo au mume, hapa hawa zaujen, mke na mume, lazima kile kinachotoka kisafishwe, kioshwe, kuosha tupu na sehemu ya nguo ilipoingia pale, alafu baadaye watawadhi tu kama desturi. Kuna haya maji meupe yanatoka mazito, wadi. Hii bila shaka hukumu yake hukumu ya mkojo, ni najisi, lazima ioshwe, alafu kisha mtu atawadhe na kusali, anakuwa tahira. Ama Kuingia najisi, hadath hapa inakhtiliana na khabath au najisi. Najisi inapoingia unakosha pale unapoingia jana, najisi haiharibu udhu, lakini hadath hata ukisali ukisahau, baadaye unapokuja ukakumbuka, lazima uripiti kusali, urejee kusali tena. Hadath haitoki ila kwa kuondoa najisi, hadath asghar mfano. Lakini najisi wakati wote unaweza ukaondoa, ikiwa mkojo wa mtoto umembeba ukasahau ukasali, baadaye unaweza ukaja ukafuta tu ukaosha pale palipoingia, au kama umekanyaga kitu cha najisi pia unaweza kukosha tu bila kutawadha tena. Ama hadath lazima kutawadha. Tukirudi katika shuruti zetu za sala, tumesema kuwa Muislamu anayesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mwenye akili zake timamu na mwenye kuweza kutambua, kufafanua baina jema na baya, tamiz, yani kufika umri wa kubaligh, kuondoa hadath, awe tahir msafi, na ikiwa si hivyo izalati najasa, kuondoa najisi iliyoingia katika nguo yake au katika sehemu ya mwili wake, ikiwa mguu au mkono au popote pale. Halafu kisha nakuja namba 6, sitri al-aura. Na sitri al-aura kufunika tupu zako, bimaana nguo unaoivaa ili ikubalike kwa sala zako lazima iwe inapita chini ya magoti na kupita juu ya kitovu kwa mwanamume ama mwanamke, mwili mzima isipokuwa sehemu ya uso na viganja. Pia katika shuruti za sharti za sala, dukhuli alwaqt, kuingia wakati. Huwezi kusali hata ikiwa dakika 5 kabla kuingia wakati wa sala, ikiwa dhuhuri au asr au sala yote ile. Halafu pia wakati, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, kama aya ilivyokuja, sala ina wakati uliofaradhishwa, wakati maalumu. Halafu pia kuna istiqbal qibla, na hii pia ni sharti muhimu sana. Kuelekea kibla ni sharti ya lazima kama ilivyokuja katika aya, qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, Surat al-Baqara aya 144. Naona unahangaika tu kupeleka uso wako juu kwa kutaka ugeuziwe kibla kutoka Palestine, Beit al-Maqdis, ije iwe Kaaba ndio kibla chako. Basi tutakuelekeza falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid haram, elekeza uso wako upande wa Masjid Haram Kaaba, wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum, na unapokuwepo elekezeni nyuso zenu. Na sharti ya mwisho ni kutia nia kwa ajili ya sala yote ile, ania fi alqalb wa mahalluha alqalb, nia pala pake ni moyoni.